Wakati mwingine tunapozungumza habari ya maonyo kwa nyakati hizi za mwisho, watu wengi wanadhani kwamba huwa hatupendi watu ama washirika makanisani. Kanisa la leo limeangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndiyo, Hosea 4:6 inazungumza watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Lakini nataka nikuonye mtumishi wa Mungu, wewe mama, wewe binti, wewe baba unayenisikiliza leo, mambo unayotenda na mambo unayotembea nayo hayakubaliki mbele za Mungu. Ili dhambi yako isijikamielemea nikadaiwa damu yako mikononi mwa Mungu, ni lazima nikuonye, kubali kutengeneza mambo yanayotembea sasa hivi. Mwanamke kubandika kucha, mawigi, kupaka rangi, kubadilisha hali ya mwili ni mambo ya kishetani. Mavazi yasiyompendeza Mungu ni mambo ya kishetani. Mwanamke huwezi ukafanana na mwanaume, wala huwezi ukaongeza, maana Mungu hahitaji usaidizi wa aina yote. Aliyekuumba hivyo alikukusudia na alijua maisha yako yataishije. Sikiliza, kuna watu wengi wanajipeleka kwamba wanahubiri. Tunasema wale wachungaji, niseme kuna wachungaji wengine hawaelewi, wameingizwa kwa siri kama yule anavyozungumza, hawakuwahi kutumika na hizo roho chafu. Sisi tuliotumika na hizo roho chafu tunazielewa, ni maandalio ya shetani toka miaka iliyopita, ni maandalio ya shetani toka miaka, ili kupotosha kanisa la Mungu, kuhakikisha watu wasiingie mbinguni, lakini si mpango wa Mungu. Hata Petro anazungumza, Petro wa kwanza sura ile ya 3 anazungumza kwa habari ya mienendo na mavazi. Tukirudi kwa Timotheo, Mtume Paulo kwa Timotheo anaeleza habari ya mienendo na mavazi na kuingia katika ibada ya Mungu kwa wanawake wajistiri na kuvaa. Lakini leo hii mwanamke anavaa eti kimini kinafika kwenye magoti, anavaa mabega wazi, anavaa vikucha, anaweka heleni, anaweka mapambo, na hivyo vitu ndio vinavyosababisha mpango wa Mungu kutokutimia. Sikiliza kitabu cha Ezekieli sura ile ya 3 mstari wa 18. Hebu niombe msomaji anisome. Sitaki damu yako ije inidaiwe mimi, kwa sababu dhambi unayoitenda leo nisipokuonya, huo ushetani ulionao, huo ukahaba ulionao ndani ya kanisa, huo mapambo ya Yezebeli ulionao ndani ya kanisa yamepotosha, kisa mchungaji anakuambia kuvaa hivyo, kuvaa na suruali, kuvaa vimini. Yeye hakuoni, anakuacha. Lakini mimi nakuonya kwa njia ya kukwambia, kwa njia ya kukueleza, na sitaki damu yako inidaiwe, maana mimi hizo roho nimezitumika nazo, nazielewa. Mungu akaniokoa kwa neema, amenifundisha mambo mengi. Kuna wengine hawajapitia mapito ya maisha yao, ameingia kwenye wokovu na utumishi, haelewi. Naambiaga watu hata mbona mnasema mmetoka kwenye njia za giza, lakini hamuwaelezi. Bado mapambo anayatumia, bado mavazi na nywele, vimini, mavazi. Mungu eti angalie mavazi. Huo ni ushetani na ukubaliki mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Ezekieli 3:18 hadi 20. Nisikilizie neno Mungu anavyoniambia katika maeneo hayo. Hebu nisomee hapo, karibu nisomee.
Neno la Mungu linasema Ezekieli 3:18 mpaka 21 inasema, umwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. 19. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. 20. Tena mtu mwenye haki akiiacha haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. 21. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Ubarikiwe. Sikiliza neno la Mungu, mtumishi wa Mungu anavyozungumza mambo ya habari ya kuacha dhambi. Uonapo mtu ukamwonya utakufa, na ukamwonya ila hukumwambia.